Greet you in the name of Jesus.
Nawasalimu wote mjina la Yesu.
Amen. I thank God for this moment,
Na ninamshukuru Mungu kwa wakati dakika hii,
for everything He does in our lives,
kwa yote ametenda maishani mwetu.
because it's a grace of God to be here.
Kwa neema yake tuko mahali hapa.
It's a grace of God to reach the end of the year.
Ni neema ya Mungu kufikisha mwisho wa mwaka.
We are going to bow down in prayer.
Tutainama vichwa maombi.
Lord, Heavenly Father Almighty,
Bwana uliye mbinguni mweza yote, tuko hapa kwa uwepo wako.
we are here in your presence. I believe in your word.
Tunaamini neno lako.
I believe in the presence of the Holy Spirit.
Tunaamini uwepo wa Roho Mtakatifu.
And the Holy Spirit is here to guide us.
Na Roho Mtakatifu kwa mahali hapa kutuongoza.
Let our ears, let our mind, let our brain
Acha masikio yetu, acha mawazo yetu, acha hata akili yetu
digest your word.
iende imeze chakula yako.
Talk to each and every one of us
Sumburia na kila mmoja wetu kupitia Roho Mtakatifu.
through your Holy Spirit. In the mighty name of Jesus we pray.
Jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen. Amen. Hallelujah.
Amen.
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 Brothers and sisters,
Kaka na dada,
it's good to be in the presence of the Lord.
inakuwa vema kuwa mwepo wa Mungu.
And in the presence of the Lord is a place like this.
Ndani ya uwepo wa Mungu
It's a place like this where we have our leaders.
inakuwa ni mahali kama hapa. Tunakuwa na viongozi wetu.
And I get this opportunity to say thank you to the leaders of the church to allow me to be here.
Ninapata na bahati ya kusema asante kwa viongozi wa kanisa kwa kuniruhusu kuwa tena hapa.
I thank you all for being here too.
Na mimi nasema asante kwa kufika kwenu.
Being in the presence of the Lord, it's a place to grab your grace.
Kufikia mwepo wa Mungu inakuwa ni mahali ya kuchukua na kukamata ile, inakuwa neema yako.
It's a place to grab wonders.
Inakuwa ni mahali ya kukamata miujiza yako.
That's why it's very important to understand
Ndio maana inakuwa ya lazima kuelewa
life of Jesus.
maisha ya Yesu Kristo.
It's very important to understand the root where Jesus came and how it goes,
Inakuwa ya lazima kuelewa mizizi kule Yesu alitoka na kwenye inaenda,
so that you can put yourself in.
kwa maana na wewe upate nafasi ya kujitia.
You have to understand before Jesus
Uelewe kama kabla ya Yesu na kisha ya Yesu kuja.
and when Jesus comes. Amen. So God
Mungu anakuwa na mpango,
has a plan. And in that plan, He wants to make it happen.
na kwa ile mpango anapenda ifanyike, itimizike.
For it to make it happen,
Kwa ile mpango itimizike,
He used someone.
anatumikisha mtu mmoja.
Amen. Last week, we talked about the prophecies of Jesus, the coming of Jesus Christ.
Wiki iliyopita tulisumbulia kuhusu matabiri ile walileta kwa ajili ya kuja kwa Yesu.
And today, we're still in the prophecies.
Na leo tukiangalia mwile matabiri.
And when we're still in the prophecies, God has something to tell us.
Na kwa ile matabiri Mungu anakuwa na kitu kimoja ya kutuambia.
God had a plan.
Mungu alikuwa na mpango na yeye kuitimiza, alipenda kutumikisha watu fulani.
And for him to make that plan happen, he decided to use certain people. He decided to use the right vessel.
Alitumikisha vyombo fulani.
When we say the right vessel, we talk about the right servants.
Tukisema vyombo fulani ni watumishi wa kutosha, wale watu wanamuogopa Mungu,
We talk about the people who fear God. We talk about people who eager to spend time in the presence of the Lord.
na wale watu wanakuwa na ile roho ya kupitisha muda wao mwepo wa Mungu.
Amen. And those people,
Na wale watu
they are chosen.
ni wachaguliwa.
They are chosen because of their character.
Walichaguliwa kwa ajili ya ile mtu wao na kwa kujitoa kwao.
They are chosen because of their dedication. We all know the story about Jesus.
Tunajua jinsi ya Yesu Kristo.
We all know how Mary got pregnant.
Tunajua jinsi Maria alipata mimba.
But what we ignore
Lakini ile tunasahau,
is before the coming of Jesus Christ,
kabla kuja kwa Yesu,
someone prepared the way.
mmoja alitayarisha njia.
Amen. Someone prepared the way.
Mmoja alitayarisha njia.
When we talk to prepare the way,
Tukisema kutayarisha njia,
we all know that when they are making highways, when they are building roads, we see bulldozer, we see loader, We see all truck, we see all kinds of truck.
tunajua kama wanapojenga barabara kubwa na wanajenga mabarabara, tunaona wanatia ile mapole, Tunaona magari kubwa, tunaona vyombo vya kuachana vinatengeneza barabara.
They are preparing the way. And when they're saying they are preparing the way, they are plowing that ground, they are softening that ground, they are making ready so that that way can become a highway.
Na wakisema kutayarisha njia, wanaenda kuchimbula udongo na wanaitengeneza vizuri na wanaitayarisha, kwa maana ile njia
You and me, we can pass through.
ikuwe njia kubwa na watu wapite na gari.
Amen.
Amen.
Because you cannot pass with your car
Hawezi kupita na gari.
unless you have a 4x4.
Saa zingine ukikuwa na ile traki mkubwa, ile gari mkubwa,
So the road needs to be prepared.
njia inastahili kutayarishiwa,
And for you to pass through.
na kwa wewe kuipita ni mmoja
It's the same. Even a farmer, for him to start harvesting, he should start by plowing and preparing the ground.
wa mlimaji, kwa yeye aanze kuvuna anastahili mbele kwenda kuchimbula udongo na kwenda kutengeneza.
Amen. God had a plan.
Mungu alikuwa na mpango.
In his mighty plan,
Kwa ile mpango yake ya uwezo
he decided to send someone before Jesus.
akatuma mmoja kabla ya Yesu,
And that person was sentenced through a family too.
na ule alitumwa kupitia jamii.
A family
Jamii
which did not have kids.
ile ilikuwa na watoto.
A family of a servant of God.
Ile jamii ilikuwa ni watumishi wa Mungu.
Those people, they were fearing God.
Wale watu walikuwa na woga na Mungu na walimtumikia Mungu na roho zao.
And they were serving the Lord with their heart. Today we'll talk about John the Baptist.
Leo tunasumulia kwa Yohane Mbatizaji.
We are going to read the book of Luke,
Tutasoma kitabu cha Luka
chapter 1.
sura yake ya kwanza.
Chapter 1.
Sura yake ya kwanza
So we're going to start by the verse 13.
na mstari wake wa 13.
And once we read 13, we jump 16 to 17.
Ukisoma 13 tunaruka ku 17, 13, 6 mpaka 17.
Luke 1:13.
Luka sura yake ya kwanza mstari wa 13.
And then we read, say, 16 to 17. Can somebody read?
Kuna mtu anaweza kusomea?
Tunasoma kitabu ya Luka ya kwanza 13 inasema, lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yohana. 16. Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekea watoto na kuwatilia waasi akili za wenye haki na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Amen.
Amen. Can somebody read in English?
Kuna mwenye na Kiingereza?
I shall read.
Tusome peke yangu.
But the angel said to him, Do not be afraid, Zachariah, for your prayer is heard, and your wife Elizabeth will bear you a son, and you shall call his name John. Verse 16. And he will turn many of the children of Israel to the Lord their God. He will also go before him in the spirit and power of Elijah, to turn the heart of the father to the children, and the disobedient to the wisdom of the just, to make ready a people prepared for the Lord. Amen. Hallelujah.
Brothers and sisters, here we have seen God
Wakaka na dada, hapo tunamwona Mungu
who decided to reward a faithful family.
anaenda kupatia zawadi kwa familia yenyewe inamtumainia.
He decided to give them a reward.
Anawapatia zawadi
He decided to answer their prayers.
na kujibu maombi yao.
He decided to take away the shame.
Akachukua ile haya akaitoa.
He decided to take away the disgrace.
Akatoa ile haya yao akaitosha.
The Bible says Zechariah was a priest.
Biblia inasema kama Zakaria alikuwa ni nabii, mkuhani, na ikafanyika siku moja
It happened a certain day. It happened a certain day where he was on duty.
alikuwa kwa kazi,
So that was his day of burning the incense.
na ilikuwa ni ile siku ya kwenda kumwekalu na kwenda kulunguza
And on that day,
uvumba.
on that day, when the priests go in to burn the incense,
Kwa ile siku wakati wanaenda ndani ya hekalu, wote watu wanachunga ni nje, wanachunga nje ya hekalu.
everyone went outside of the temple. And people were waiting outside.
Watu walikuwa wanamchunga nje.
And he got into the temple.
Akaingia ndani ya hekalu.
When he got into the temple, he had encountered an angel.
Alipoingia ndani anakuta malaika akamtokea.
The angel said to him, do not be afraid.
Na malaika akamwambia, usikuwe na oga.
Instead of not to be afraid,
Usikuwe na oga.
Zechariah starts stuttering.
Zakaria akaanza kutetemeka.
So he could not speak.
Na alishinda kusumbuia.
He could not say anything.
Akashinda kusema.
And the angel of the Lord, the angel of the Lord called Gabriel,
Na malaika wa Bwana aliitwa Gabriel akamwambia,
said to him, do not be afraid.
usikuwe na oga.
Your prayer
Maombi yako, ombi lako
has been answered.
inajibiwa
And you have a son.
na utapata mtoto.
So this couple has been praying for a son.
Manake hao walikuwa wanaombea mtoto,
And when they were praying for a son, they did not stop working for God.
na walipoombea mtoto hawakuacha kumtumikia Mungu.
Both wife and husband, they were working for God.
Wote mke na mume walimtumikia Mungu na walijitoa kweli na waliomba.
And they were committed. And they were praying. God answered their prayer.
Mungu akajibu ombi lao.
And since he could not believe,
Na vile asikupenda kuamini, akiangalia miaka yake, malaika akamwambia,
looking at his age, the angel said, you'll be dumb
utashinda kuongea, utakuwa bubu mpaka ile unatimizika.
until the accomplishment of the prophecy. And that son who will come,
Na ule mtoto atakuja,
he will bring joy and delight.
ataleta furaha.
That son
Ule mtoto
will make many people
atafanya watu wengi
to be happy of his birth.
kufurahi kwa kuzaliwa kwake.
That son, he will be great man
Ule mtoto atakuwa mwanaume mkuu, jasiri na mbele ya macho ya Mungu.
in the sight of the Lord. That son will be filled with the Holy Spirit
Ule mtoto atajazwa na Roho Mtakatifu kutoka kuzaliwa kwake.
from his birth. That son will go before the Lord.
Ule mtoto ataenda mbele ya Bwana,
And many people, they'll turn their life.
na wengi watageuza maisha yao,
Many people, they will come back to God through that son.
wengi watamrudilia Mungu kupitia ule mtoto.
And that son will be in the spirit and the power of Elijah.
Na ule mtoto atakuwa mkiroho na atakuwa na uwezo wa Elia.
Amen.
Amen.
People don't speak a lot about John the Baptist.
Watu wengi hawasumburaki kuhusu Yohane Mbatizaji.
John the Baptist
Yohane Mbatizaji
was a great prophet.
alikuwa ni mkuhani mkubwa au nabii mkubwa.
He was the great prophet because he prepared the way of the Lord.
Alikuwa nabii mkubwa kwa maana alitayarisha njia ya Bwana.
He was the great prophet because what he was saying, what he was prophesying, he lived it.
Alikuwa nabii mkubwa kwa maana ile alisema, ile aliyotabiri aliishi matabiri.
Isaiah prophesied,
Isaya naye alileta matabiri,
but he did not live.
lakini asikuishi mwile tabiri, asikupitia mwile matabiri.
He did not experience. John the Baptist prepared the way of the Lord.
Yohane Mbatizaji alitayarisha njia ya Bwana.
The book of Isaiah,
Na kitabu cha Isaya
chapter 40, verse 3 to 5.
sura yake ya 40 na mstari wa 1 mpaka 5.
It says this. Chapter 40, 3 to 5.
Oh, 3 mpaka 4, 5.
It says this. A voice of one calling in the desert,
Inasema sauti kwa ule inatoka kwenye jangwa,
prepare the way of the Lord.
inasema tayarisha njia kwa Bwana,
Make straight in the wilderness
mtengeneze njia kwenye jangwa,
a highway for the Lord.
njia kwa Bwana.
Every valley
Kila mabonde
shall be raised up.
itanyanyuliwa, kila mlima, kila bonde itanyoloka.
Every mountain, every hill shall be made low. We talk about preparing the way.
Tunasemea kutayarisha njia, ile mabonde yote itajazwa na itakuwa inanyoloka.
All the valley, it will be filled and to be straight. Those mountains, those hills, they'll cut them off.
Milima zote itakatiwa na inakuwa chini na kwa kama njia, kwa maana ile njia ikuwa imenyoloka, njia
They'll be low, so that the way becomes straight, so that the way becomes easy and accessible for everyone.
ikuwa ya kunyoloka na ipitiwe na wote.
Amen.
Amen.
John the Baptist was not there when Isaiah prophesied it.
Yohane Mbatizaji asikuwa pale wakati Isaya anaenda kuleta matabiri,
He was not there.
asikuwa amezaliwa bado.
If we try to count the time, it might be 800 years later.
Kama tunahesabia saa zingine ilikuwa ni miaka
Amen.
800.
Amen.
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 So, the same sentence prophesied by Isaiah,
Ile ile moja iliyotabiriwa na Isaya
when the Pharisees sent someone to see John and ask, who are you?
wakati wa Farisayo waliotuma mtu kwenda kumuuliza Yohane kama alikuwa ni nani,
He answered the same way.
aliwajibu namna moja,
A voice of one calling in the desert.
akasema sauti ya yule anayoita kwa jangwa, kwa kwenda kuleta uhakikisho wa ule tabiri,
Just to make the confirmation of the prophecy. Just to make the confirmation of what God said before.
kuleta uhakikisho wa ile Mungu alisema mbele.
A voice
Sauti
of a one calling in the desert.
kwa ule anaitwa kwenye jangwa. Ule anaita kutoka jangwa.
When we go in the book of Malachi, chapter 3, verse 1,
Tukienda kitabu cha Malachi sura yake 3 mstari wa kwanza,
the word of God says,
neno la Mungu inasema
I will send a messenger.
nitatuma mtu,
I will send a messenger
nitatuma mjumbe
who will prepare the way before me.
ule atakayetayarisha njia mbele yangu.
Then the Lord
Kisha Bwana
will seek for a temple.
atatafuta hekalu.
So this has been confirmed also by Jesus Christ himself.
Na hii ilihakikishwa hata na Yesu Kristo peke yake.
In the book of Matthew 11,
Mu kitabu cha Mathayo 11 na sura na mstari wake wa 7 mpaka 10.
7 to 10. It says, I will send myself, my messenger
Akasema nitatuma mjumbe mbele yako atakayetayarisha njia.
ahead of you, who will prepare your way. So, John the Baptist
Maanake Yohane Mbatizaji
was there to prepare the way.
alikuwa pale kutayarisha njia.
John the Baptist was a prophet in the spirit and with the power of Elijah.
Yohane Mbatizaji alikuwa ni nabii mkiroho na uwezo wa Eliya.
Amen.
Amen.
So that Elijah who was supposed to come back,
Eliya ule alistahili kurudia,
it was through John the Baptist.
alipitia Yohane Mbatizaji.
Amen.
He went before the coming of Jesus Christ to prepare the way.
Alienda mbele mbele ya kuja kwa Yesu kutayarisha njia.
And John the Baptist did a great job.
Na Yohane Mbatizaji alifanya kazi kubwa.
He did a great job.
Alifanya kazi kubwa.
It was not easy.
Haikuwa rahisi.
Because in that period of time, people, they were worshiping idol.
Kwa ile nyakati watu walikuwa wanaabudu miungu.
In that period of time, people, they could not believe again in God.
Kwa nyakati ile watu walikataa kuamini tena Mungu.
In that period of time, people, they did not have faith anymore.
Kwa nyakati ile watu hawakuwa tena na imani.
As the word of God says, as the prophecy says, he will bring back many to God.
Kama vile neno la Mungu inasema na ile tabiri, matabiri inasema atarudisha wengi kwa Mungu.
And the word of God says, many people, by hearing what he has been saying, what he has been preaching, many people start turning their life to God.
Na neno la Mungu inasema watu wengi Kwa kusikia ile ilisemwa, ile ilihubiriwa, wengi waligeuza maisha yao, wengi wakabadilisha maisha yao, wengi wakaanza kukimbia kumiungu,
Many people start changing their life. Many people stop going to their idol. They start focusing on God.
wakaanza kumwelekea Mungu, wakamrudilia Mungu.
They came back to God. Those who left God, they came back to God.
Wale walimwacha Mungu walirudia kwa Mungu,
So they changed their life.
walibadilisha maisha yao.
When we see that beginning, when you see the work of John the Baptist,
Tukiona ile mwanzo, tukiona kazi ya Yohane Mbatizaji,
we see the beginning of a new kingdom.
tunaona chanzo ya ufalme upya.
A new kingdom where you and me, we belong to.
Ile ufalme upya pale wewe na mimi tunakuwa kwa ile kwa pande.
Amen. Amen.
Because John the Baptist preached the message of repentance.
Yohane Mbatizaji alileta mahubiri, alihubiri kuhusu kutubu.
Repent.
Kutubu.
Leave your sin.
Acha dhambi yako.
Stop sinning.
Acha dhambi yako.
The Lord is coming.
Bwana anakuja.
That was the message.
Ile ilikuwa ndio habari.
That was the message.
Ile ilikuwa ndio habari alileta.
And that is the message up to now.
Na ile inakuwa ndio habari tunaleta leo.
Repent.
Amen.
Repent.
Tubu.
God, Jesus Christ, is coming.
Mungu Yesu anarudi. Anakuja.
Prepare yourself the coming of Jesus.
Tujitayarishe kwa kurudi kwa Bwana.
Prepare yourself the coming of Jesus.
Ujitayarishe kwa kurudi kwa Bwana.
Are you ready for the coming of Jesus?
Unakuwa tayari kwa kurudi kwake.
Are you ready to receive Jesus?
Unakuwa tayari kumpokea Yesu.
If it happened today, Jesus is before you.
Kama inafanyika leo, Yesu anakuja mbele yako.
Are you ready to receive Jesus?
Unakuwa tayari kumpokea.
Are you ready?
Unakuwa tayari.
That was the same message.
Ilikuwa ni ujumbe moja.
Those people who received that message,
Wale watu waliopokea ujumbe waligeuza maisha yao kwa Bwana.
they turned their life to Christ. We received the message.
Sisi tuliopokea na ile ujumbe tuligeuza maisha yetu kwa Bwana.
We turn our life to Christ. Because we believe in Jesus Christ as Lord and Savior.
Kwa maana tunamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wetu.
Amen. Amen.
The prophecy, it came in the past, and it come through, and people see what God says and what God says accomplished.
Ile tabiri, matabiri ilikuja zamani na ikapita, watu wakaona ile Mungu alisema na ile ilitimizika.
Which means what Jesus said is coming again, is going to come, and we are going to see it being accomplished.
Inamaanisha ile Yesu aliyosema itafanyika tena, itakuja na tutaiona itatimizika tena.
Amen. Amen.
You may say you're not John the Baptist.
Unaweza kusema mimi sina Yohana Mbatizaji.
Let me tell you tonight, you are John the Baptist.
Acha nikwambie leo, unakuwa Yohana Mbatizaji.
Amen.
Even if you're not baptizing, you're still John the Baptist.
Hata kama unamkubatiza mtu, unakuwa Yohana Mbatizaji.
Let me tell you tonight, you are John the Baptist because
Nikwambie magharibi ya leo, unakuwa Yohana Mbatizaji kwa maana
you come before some other people.
unakuja mbele ya mtu fulani.
For people who came here 15 years ago, for people who came here 20 years ago,
Kwa watu waliokuja miaka 15, wale waliofika miaka 20 hata miaka, yes.
let me tell you, those people could not worship in other churches easily.
Wale watu walishinda kuabudu makanisa mengine.
We went to the church
Tulienda kwa makanisa
for 45 minutes,
dakika 44, na tulipotoka
and when we left, we were just told that the church is done.
tuliambiwa kama ilimalizika.
Spiritually, we were not fitted.
Amen.
Mkiroho hatukuenea,
Spiritually, we were not fed.
Amen.
mkiroho hatukushiba, mkiroho hatukusikia neno la Mungu, mkiroho miili zetu hatukusikia tuko mwepo wa Mungu.
Spiritually, we could not hear the word of God. Spiritually, our body could not even feel ourselves in the presence of God. People who comes after some of us,
Watu waliokuja mbele yetu,
you are lucky because someone prepared a way for you.
unakuwa na ile bahati kwa maana mtu alitayarisha njia kwako, na ile njia inakuwa ni kiti kimoja kimoja
And that way is the same seat you are sitting tonight.
Amen.
unakaa.
Amen. Yes.
Someone prepare a way for you to come one day to worship, where you can hear the word of God, where you can share prayers, where you can put yourself into the spirit of the Lord.
Kulikuwa ule aliyotayarisha njia kwa wewe ufike siku moja uabudu leo, upate kusikia neno la Mungu. Kule unaweza kuleta maombi yako na kujitia ndani ya uwepo wa Mungu.
Someone prepare a way.
Kulikuwa mmoja alitayarisha njia, na wewe unakuwa na ile kazi ya kutayarisha njia.
You have also that duty to prepare a way. Prepare a way for people who are coming after you.
Utayarishe njia kwa wale wanakuja kisha ya
Amen.
Prepare a way so that those people, those Christians who are coming, they are not coming here and to fed or to go down in spiritual.
wewe, wale utayarishe njia kwa wale watu, wale wa Kristo, wale wako nakuja na wana mkuya hapa, au aweza wasikuye hapa na waanguke mkiroho.
That's why you are John the Baptist.
Ndio maana unakuwa na wewe Yohana Mbatizaji.
Prepare a way for those people who are coming.
Unatayarisha njia kwa wale wanakuja.
And let me tell you, you're not the first or the last to come here.
Na nikwambie hauna wa kwanza au wa mwisho kuja hapa.
You are not the first or the last to come to USA.
Hauna wa kwanza au wa mwisho kuja kwa Amerika.
Coming to USA to keep on.
Kuya Marekani inakuwa
Because this is kind of politics, they know what they are doing.
ni
Siasa.
kinakuwa kisiasa, wanajua ile wanayofanya.
Today you are here.
Leo uko hapa.
What have you prepared for those who are coming?
Ulitayarisha nini kwa wale wanakuja?
We have the same work
Tunakuwa na kazi moja
as John the Baptist.
kama ya Yohane Mbatizaji.
We prepare a place.
Tunatayarisha nafasi.
We have the same work as John the Baptist to prepare the coming of Jesus Christ.
Tunakuwa na kazi moja moja ya kutayarisha kurudi kwa Yesu.
We have that duty
Tunakuwa na ile kazi, wito ya kuleta manafsi ndani ya uwepo wa Mungu.
to bring soul in the presence of the Lord. We have that duty to testify the greatness of the Lord.
Tunakuwa na ile kazi ya kwenda kutabiri ukubwa wa Mungu.
We have that duty to bring someone to the kingdom of God.
Tunakuwa na kazi ya kuleta mtu mmoja kwa ufalme wa Mungu.
The kingdom which was started with John the Baptist, where he preached repentance.
Ile ulianziwa na Yohane Mbatizaji. Alienda kuhubiri kutubu.
We are going to preach repentance.
Na sisi tutahubiri
Amen.
We are going to preach to come back to the presence of the Lord.
kutubu. Tutahubiri kurudia kuwepo wa Mungu.
We are going to tell our fellows, our friends, our brothers, our wives, our children, come to the presence of the Lord.
Tutaambia wengine warafiki na marafiki zetu na wakaka yetu, wake wetu, watoto wetu, mkuje kuwepo wa Mungu.
Come back to God. He's the only one.
Mumrudilie Mungu. Yeye ndiye mmoja.
Jesus is coming.
Yesu anakuja tena.
The Messiah is coming.
Mesia anakuja.
The book of Luke 15 says,
Kitabu cha Luka 15
I say unto you
inasema kwenu,
that even though there shall be joy in heaven over a sinner that repent.
hata kama kutakuwa furaha mbinguni kwa mmoja mfanya dhambi anayetubu.
When you preach, when you share the word of God and you bring a soul to God, there's a greater joy.
Unapohubiri na unapoenda kugawanya neno la Mungu na unaleta nafsi kwa Mungu, kunakuwa furaha kubwa.
Amen.
There's a greater joy because you're expanding the kingdom of God.
Kunakuwa furaha kubwa kwa maana unanenepesha ufalme wa Mungu.
Amen.
Our duty during this season
Kazi yetu kwa hii nyakati,
is not only having parties, it's not only drinking and eating, because all those things will pass away.
ana tu kusherehe, ana tu kunywa na kula, kwa maana vile vitu vyote vitapita.
Our duty is during this holiday season,
Kazi yetu ni kwa hii nyakati ya sherehe na
focus,
ni ujitie kwa moyo, kwa akili.
focus, and bring someone to God
Ujitie kwa akili na ulete mmoja kwa Mungu
Amen. Amen.
through the word of God, through the moment where we talk about Jesus.
kupitia neno la Mungu, kupitia tunaposumbulia kwa kuhusu Yesu.
May God bless all.
Mungu abariki wote.
Amen. Amen.
Hallelujah. God is good.
All the